ماما ولا روزي؟
لا ماما.
برافو ميمي.
ماما.
روزي؟ ماما ولا روزي؟
مامي.
برافو. ماما ولا روزي؟
جوج.
ماما ولا روزي؟
لا.
ماما ولا روزي؟
لا.
روزي؟ ماما تبكي. Yeah, look at the love, guys. Look at the love. They will never leave her since she came back. It's like how much now? 2 days?
Yeah, 2
2 days like this. 2 days of love.
Yeah.
Mimi, leave her, Mama. Leave her. Mimi. You love your mommy or Rosie? Yeah. Mommy or Rosie? Kuka, mommy or Rosie? Oh, she's giving you gifts. Yeah, Amre.
Thank you.
Good girls. Okay. Okay, show yourself.
Hi guys.
Hug, what is the hug, guys? Malak, show me Malak. You missed Rosie and Malak. Rosie, why you came back? Even though I told her, Rosie, do not come back. You will have better opportunity with your baby. Yeah, look at the love, guys. Look at the love. They will never leave her since she came back. Hi, Mom.
Wow, inapendeza kwa kweli. Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usahau ku like, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. We hebu angalia vile vitoto vile vile vinamshabikia huyu msichana. Guys, ukiwa na neema, Ukiwa na neema, kuna wale wenye Mungu amewapa neema. Saa zingine unaweza ukadhani kwamba eti ni roho yangu vile nilivyo, lakini pia kibali. Mungu atakapokupa kibali utateseka, wewe utateseka, lakini kuna wakati Mungu anakupatia kibali, nenda mwanangu, Hii nchi itakubariki, hii nchi itakufungulia milango ya baraka. Hii nchi mwanangu, Nimeinenea mema, itakubariki. Wachana sisi kina President Mwafulani wenye tunaropokwa. Guys, huyu msichana sasa naona tumwache. Naona saa hii pia wao nao wanatafuta contact pia huyo bosi wake pia. Sasa hii maswali gani alamuuliza? Why you come back? Hawa Arabu, huyu Mwarabu hata ajifanye mzuri vipi? Lakini kuna kadamu tu ka Kiarabu. Why you come back? Sasa amekuja bwana. My madam, Kenya is very hard. Kenya no money. And they only promise, they promise. Huh? They run. Tasemaje sasa kizungu ndo hicho. Sasa mimi hata kitu kimoja ninajiuliza, huyu msichana anatukaniwa nini? Nyako una fight na huyu msichana wa kazi gani president? Na wewe unajitanga ni president wa TikTok. Mtoto mdogo kama huyu. Smart girl kama huyu. Wana Rosie sasa amebandikwa jina, anaitwa Black Doll. Niliona hiyo message nilisikia imenibamba. Natamani pia mimi nami ningezaliwa tu mweusi. Guys, Rosie anaitwanga Black Doll. Lakini si kwamba eti ni Rosie tu peke yake. Sisi wengine tunapendwa na watoto hata pengine kumliko yeye, ni vile tu hatuwaleti. Hatuwaleti kwa kamera, haturuhusiwi kuleta hawa watoto kwa kamera. Lakini ingelikuwa ni kuruhusiwa kuleta watoto kwa kamera, basi wengine wenu tungekuwa kitambo tulitoka hii Gulf. Yeah. Guys, kuna muda fulani mimi niliambiwa nilete familia yangu huku, lakini kuna wakati niliambiwa Matilda, leta watoto wako na ulete bwanako. Najua mimi nilisema niko na bwana, najua mimi niko single, lakini nilisema niko na bwana kwa sababu ya heshima tu. Siku zote ukienda mahali usijiropokee kwamba hauna mwanaume.
Ukafanye ukaseme mimi sina mtoto, sina mwanaume. Wewe Sema una mwanaume. Unaona, ukisema kwamba uko na bwanako, hawa watu wanazidi kukupatia heshima, eh? Na halafu anatoa ile shauku ya kwamba huyu anaweza kalala na mwanaume wangu, unanielewa? Na sisi nasi wa Kenya, Mungu anatuona. Tukamwambia Rosie, fungua your own YouTube channel, tukakwama kwenda kusubscribe. Guys, huh? Let's support this girl. Tusisupport tu hao hao watu wake, maana hao mabosi wake nakwambia kwa TikTok 3 million, eh? Instagram 4 million, YouTube 1 million. Sahii wanaelekea 2 million pia hivi YouTube channel, kwa YouTube channel yao. Huyu msichana hajafikisha hata 5, hajafikisha. Tumsupport guys. Mimi sioni kama hii decision yenye alichukua ya kurudi alifanya makosa. Mumeenda kumwataki huyo mwanamke wake. Unaona, ngoja nikwambie kitu kimoja. Rosie ni smart girl. Alijua kucheza. Hata huyu mwanamke wakati alimwambia, "Oh, I don't want you to come back. Oh, please stay in your country. If it's me, I siwezi kukuja. Ningekaa na watoto wangu, sijui nini." Aliongea tu mbele ya kamera, lakini yule msichana ndo mwenye alikuwa anawatilia. Ngojeni niwaambie kitu kimoja, Rosie ndo tajiri kwa ile familia. Rosie ndo mwenye amewaingishia pesa, hata kama huko nyuma alikuwa mafemansi, yeye mwenyewe aliongea, nilikuwa natengeneza 1 million in a day kwa sababu ya Rose. Wewe unafikiria 1 million ni 800 ya Mwarabu unayopewa? Hmm? Sisi hatuwezi tukajua ni mkataba gani yenye waliwekeana. So nasi hata muuliza ulitengeneza passport za watoto wako? Hebu I wish ningekuwa ni mimi. Mimi hawa watoto wangu wananipenda kweli, lakini baba yao huwa anakuambia Matilda, wewe hata kutengeneza TikTok utengeneza wewe. Sitaki kumuona mwanangu, lakini nami nashukuru maana na hiyo freedom yangu kama wa kwangu tu siwaweki kwa social media, taenda kuweka mwanzangu. Hata nilimwambia huyu baba, wewe hata siku moja ushaiona mtoto wangu kwa hii social media? Ah, nikamwambia sasa mbona niweke mtoto wako? Kama wangu siweki, ina maana hata wako sitaweka. Sitaweka. Kwa hivyo breaking news guys, Rosie anaenda kulipwa pesa, ha? Times 2 ya ile. Na halafu Rosie sahii hayuko kwa contract, si kama mwanzoni, kama vile eti Shagala. Saa hii mambo ni different. Kuna mfanyikazi mwingine mwenye ni mfanyikazi, yeye ako pale sasa tuseme kama supervisor. Ni raha iliyoje! Huyu msichana ndo anapatiana pesa kwa wale Waarabu. Rosie ndo tajiri, Rosie ndo anayeingisha pesa. Kwa hivyo walijua kabisa, yule mama alijua kabisa kama Rosie hatarudi tutafifia, tutaisha, kwa sababu contact kubwa iliyoko pale, eh? The biggest contact iliyoko pale ni ya wale watoto na Rosie. Hakuna contact ingine ya maana pale. Contact watoto na Rosie. Akajua kabisa kama sitabembeleza huyu Rosie, alikuwa anasema oh, I don't want you to come back. Bongo. Mwarabu vile anavyopenda pesa, akamuingisha box mpaka karudi, ili contact iendelee, vipesa viendelee kuingia. Kwa hivyo pale wanamchukulia Rosie, wako pale kikazi. Guys, Rosie ndo contact kubwa. Kila mtu hata kwa comment section, wazungu, Waarabu, nimeona sana hizo comment. Wanasema without Rosie hii account yako haiwezi endelea, haiwezi grow without Rosie na hawa watoto. Mupo